Haleluya. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote mnaosikiliza ujumbe huu. Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunaongelea kitu kinachoitwa Sabato. Tunaongelea Sabato, dini ya Kisabato. Kwa nini tunaongelea dini ya Kisabato? Wasabato siku zote wanasemaga wako sahihi katika mafundisho yao, wako sahihi. Lakini tukimsikiliza Yesu katika Mathayo 5 mstari wa 17, Yesu aliposema sikuja kuitengua Torati bali kuitimiliza. Na nawaambia haitaondoka hata nukta moja katika Torati mpaka yote yatimie. Hata udi moja ya Torati haitaondoka, bali watendao ndio watakaohesabiwa haki. Je, wanaoshika Torati wanayatimiza yote kama Yesu alivyosema? Jibu linakuja, hawatimizi. Tukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 27:26 inasema, na nukuu, amelaaniwa kila mtu asiyeweka imara maneno ya Torati hii kwa kuifanya, na watu wote waseme amina. Kwa ukivunja amri moja au kavunja chochote katika hayo maandiko ya Torati, wewe umelaaniwa. Amri 10 ziko katika Torati 5 kuanzia ile moja kuendelea. Lakini kwenye kula kambale, sije kushika makambi, hayapo kwenye zile amri 10. Kwa hiyo wamerukaruka, wameenda kushika vitu vingine ambavyo sio kwenye amri 10. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 13, akizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akakutolea ishara ikatokea, umuue, usimuonee huruma, maana Bwana yu ajaribu aone kama mwampenda. Kwa akizuka mtu yoyote, mtumishi yoyote, akahubiri Mungu yoyote, wewe unatakiwa umuue ili kuitimiza Torati. Wasabato wametimiza hilo au wameshawahi kufanya kitu hicho? Hawajawahi kufanya. Hawa Wasabato ni manabii wa uongo, ni feki, ni wapinga Kristo. Haya, tukiangalia Galatia 3:9 inasema, na nukuu, basi hao walio wa imani hubarikiwa na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wapo chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria, kwa maana mwenye haki ataishi kwa imani, na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Tumeona kabisa hakuna atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa kuifuata Torati, maana wako chini ya laana, wote wamelaaniwa wanaoifuata Torati. Kwa sababu gani wamelaaniwa? Hawaitimizi Torati. Haya, ukisoma Torati Kutoka 35:1, Musa akaukutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuambia, mausia aliyoniambia Bwana ni haya: mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba itakuwa sabato ya Bwana. Mtu awaye yeyote atakayefanya kazi ya namna yoyote katika siku hiyo atauawa. Tunaona siku ya sabato wanabeba viti, wanabeba simu, wanabeba Biblia, wanatembea, wanapanda daladala, wanaendesha magari. Hizo amri wamezitoa wapi? Hizo wanachokifanya, mbona Biblia inapinga? Mbona mafundisho yanapinga? Hawa ni manabii wa uongo, hawajitambui hawa. Biblia kama inavyosema, ambaye hajatimiza yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati amelaaniwa. Kwa hawa watu wamelaaniwa. Ukisoma tena Kutoka 21, Kutoka 21 mstari wa 12 mpaka 28, kwamba yeyote atakayeua mtu, atakayempiga mama yake atauawa. Hatujaona yakitimizwa hayo mambo. Tukisoma hiyo Kutoka 31:14 mpaka 15, atakayevunja sabato atauawa. Hatujawahi kuona mtu yeyote akiuawa kwenye sabato. Tukiangalia Kutoka Mambo ya Walawi 20 kuanzia ule mstari wa 9 mpaka 10, hatuoni mtu akiuawa, inavyoagiza kwamba watu hawa watakao mpiga mtu, atakayeua na yeye auawe jino kwa jino, hatukuona ikifanya kazi. Kwa hiyo hao wamelaaniwa kwa sababu hayaitimizi mambo yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Torati. Tukiangalia Torati hiyo 13, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akakutokea ishara ikatokea umuue, hatujawahi kuona hicho kitu kifanyika. Kwa wamelaaniwa kwa sababu ili uitimize Torati lazima uyatimize yote yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Torati. Usipoyatimiza wewe umelaaniwa. Na waombea wote hao kwamba wamwamini Bwana Yesu. Wamwamini Bwana Yesu, maana kwa Yesu unahesabiwa haki bure pasipo matendo ya sheria. Ukimwamini Yesu na kufanya kile Yesu alichokiwaambia ukifanye, kumwamini yeye na kulitia jina lako, utasamehewa dhambi zako zote na utaurithi uzima milele. Yerusalemu mpya itakayoshuka kutoka kwa Mungu itakuwa ya kwako, na utaishi pamoja na Kristo na wale watakatifu wote wanaompenda Kristo. Kwa hiyo nawaombea na wao pia waokoke. Huwezi kuokoka huku nafanya makambi. Hiyo makambi unakuja kwenye ile Kumbukumbu la Torati 35 Kwamba atakayefanya kazi siku ya Sabato atauawa, hamtawasha moto siku hiyo, mtafanya makambi. Yaani umenyambua nyambua vitu, hawashiki kimoja, yaani wananyambua nyambua. Kwa Wasabato ni manabii wa uongo, ni wapinga Kristo, na wengine wapo tutawataja, tutataja dini moja moja, na nitapendelea kwamba wewe mtazamaji na msikilizaji ungependa kwamba tutaje leo dini gani, tuongelee dini gani leo, tuichambue na yenyewe kama tunavyochambua Sabato kwenye maandiko. Hatuongezi neno, hatupunguzi neno, tunaongea kama ilivyo. Fuatilia TV yangu, Acha Biblia Iseme TV, iko YouTube. Like, share, comment, subscribe. Watu wengi waweze kujifunza, waweze kuona uasi wa Wasabato, wale waliolaaniwa. Hata Wakristo wa kawaida wanaofuata haya maandiko na kuyasoma hawayatimizi. Kwao nao pia wako kwenye hii kitengo cha kulaaniwa kwa sababu hawamwamini Yesu. Na Biblia ilikuja ili kutufundisha kwamba tumwamini Yesu, maana Torati ilikuwa ni ngumu kuitimiza. Torati ilikuwa ni ngumu kuitimiza, ndio maana Kristo akaja kuyaondoa yale ambayo yalikuwa ni magumu kwetu. Akatuonea huruma, akasema sasa mtasamehewa dhambi kupitia mimi Yesu Kristo. Wote tunaompenda Kristo tuseme haleluya, amen.